Na mtazamaji wa Simamia TV, tunasema habari shakuwa kubwa. Hii ni Miss Ngara kuelekea Miss Kagera, na leo hii ambapo tunajiandaandaa na kesho kwenye event yenyewe ya Miss Ngara. Mamisi warembo kama unavyowaona hapa nyuma yangu, of course wametokelezea kinoma noma, lakini issue ni kwamba leo hii hapa wanafanya usafi katika maeneo tofauti tofauti ndani ya mji wa Ngara. Hii ni kuhakikisha kwamba warembo sio warembo tu, lakini wanaweza kufanya vitu vingi katika jamii, na unawaona nyuma yangu namna hii wanaendelea kufanya usafi ndani ya mji wa Ngara. Mtazamaji wa Simamia TV, hapa nipo na mshiriki namba 6, atajitambulisha kwa majina yake, lakini pia kama ambavyo unaona amebeba basket baada ya kumaliza usafi. Sasa mambo vipi?
Poa.
Tunaona ni mshiriki namba 6, lakini mtazamaji hakufahamu kwa majina yako.
Naitwa Michelle Kari, mshiriki namba 6 Miss Ngara 2021.
Vitu kama hivi havijazoeleka sana Ngara, lakini pia hamjaishia kwenye urembo tu, mmeamua kufanya kitu katika jamii na tunaona mmeamaliza kufanya usafi katika maeneo tofauti tofauti katika mji wa Ngara. Unazungumziaje jambo hili wewe kama mshiriki wa Miss Ngara kuelekea Miss Kagera?
Okay, mimi naweza nikasema kwanza sisi ndo tunabidi kuwa mfano kwa jamii. So tumekuja kufanya usafi hapa stendi ili tuonekane, yani tuwahamasishe na watu wengine, kwa sababu sisi tunaangaliwa na watu wengi, so inabidi tuwe mfano kwa watu wengine.
Sehemu nyingine kwa mashindano kama haya huwa watu wengi wanajitokeza, lakini kuna kasumba ya wazazi kwamba pengine kushiriki katika masuala ya urembo mara nyingi huwa ina wanasema ni uhuni. Kwa wazazi wako wao walichukuliaje baada ya wewe kujiunga?
Unahusika nini?
Kwanza mimi nizungumzie hili kwamba mamangu mimi kwanza ni mtu wa fashion, afu hivi vitu pia anapenda. Mamangu ashakuwa Miss Rulenge miaka iliyopita, sikumbuki ni mwaka gani. So alivyoona watu wanatangaza kuhusu Miss Ngara, akaona sio mbaya kunitafutia na mimi nijiunge, ni play part yangu kama ninaweza, kwa sababu najua na mimi ni mtu ambaye napenda.
Ngara kama Ngara inakutazama kwamba wewe ni icon ya endapo ukishinda, lakini yawezekana ukashinda ukahama na kama kabisa Ngara ni kitu gani endapo utashinda katika mashindano haya?
Ya kwanza mimi na vitu vingi, kwa sababu mimi nikishinda kwa nafasi ya Ngara nikifika huko juu, kwanza nitaitangaza kwa mambo mbalimbali, na najua naweza kuitangaza hapo kutakuwa kuna fursa labda za kazi yeah.
Kama unavyofahamu sasa hivi kuna maandalizi au shindano la Miss Ngara ambalo tunaendelea nalo kwa sasa, lakini tumeamua kwamba tuweze kuwaleta mamisi wetu waweze kufanya shughuli za kijamii ikiwemo kufanya usafi katika eneo la stendi. Labda wewe kama mwananchi wa kawaida umelipokeaje na unalizungumziaje?
Okay, hili swala la hao wamisi kufanya kazi mazingira ya humo stendi au kufanya usafi ni jambo jema na ni zuri na tumelipokea, na sisi tumejifunza kutoka kwa wamisi.
Unaweza ukawaambia nini jamii bado ambao wana mtazamo wasi kwamba akimwachia binti yake au akimwachia kwenda kugombea umisi ni kama vile anamjengea mazingira fulani hivi? Watu wa namna hiyo unaweza kuwashauri nini?
Okay, yani kwa mzazi au mlezi anaye ambaye anaweza akamwachia miss, amini msichana yote yule, kwa sababu kuna wengine wanachukulia kwamba labda huu ni uhuni, lakini la hasha, sio uhuni. Hiki ni kipaji na pamoja ni ajira, kwa sababu tayari akishashinda akawa Miss Ngara anajiendeleza. Alafu sio kwamba hiki kitu kwamba sio kwamba mtu ambaye hajaenda shule, Miss Ngara au Miss Kagera au Miss Tanzania, ni mtu yeyote aliyeenda shule na anajitambua na ni kipaji ndani yake.
Yes, mtazamaji wa Simamia TV, jina langu naitwa Goodluck Christopher na hapa tumemaliza show nzima ya Miss Ngara kufanya usafi katika eneo la stendi na maeneo yanayozunguka viwanja hivi hapa. Lakini pia sisi kama Simamia TV tutakuwa tukirusha tukio hili hapa live kutokea katika hoteli ya Moland hapa hapa Ngara.
Hivyo usikose kufuatilia tukio hili hapa kupitia YouTube channel yetu ya Simamia TV na usubscribe ili uendelee kupata notification za vipindi mbalimbali ambavyo vinatoka hapa hapa Simamia TV. Jina langu naitwa Goodluck Christopher. Ciao.